Ni kumfanyia tahnik yule mtoto kwa tende na kumwombea dua. Haya ndiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anayafanya. Tende ile wachukua wewe waitafuna tafuna, alafu yale mate yale usimeze wewe mwenyewe, yale mate yako yale, alafu yatoa hivi, alafu waingize kwenye, lakini hakikisha tu usije mdomo na maradhi ukamtia mtoto maradhi hapa. Hakikisha haya, lazima tuende kiafya zaidi. Sio tafuta mtu mbibi amevuta tumbaku miaka nenda rudi, mwambie afanyie mwanao tahaniki. Uko wapi wewe? Mfanyie mwenyewe. Tumbaku linanuka mdomoni, wazee sigara kwenda mbele, mabibi wabugia tumbaku, mwanao mfanyie tahaniki. Sasa atakuja kumdhuru huyo. Sasa wewe ni tahaniki ya tende, wewe tumbaku. Ikhwa vipi? Fanya mwenyewe tahniki, chukua tende ile alafu itafune hivi, yani kiasi imekuwa mate, yani imeorojeka. Chukua ile tahniki, waingiza ile mate yako ile tende tende ile, waingiza mdomoni kwake, alafu peleka kulia kushoto hiyo, yani wamlambisha lambisha huku ndani taratibu. Hakikisha mikono yako iwe mizuri pia, tambii, sio katuletee maradhi kwa mtoto. Ndio tahniki. Hili kuna mtu linamshinda hili. Hili pia la kushinda. Tende ya shilingi 500 inapatikana, mtoto amalizi hata tende ya 500. Tende moja yenyewe amalizi. We mtu mzima, mtu wa sunna, inakushinda haya? Tende ya shilingi 500 ukafanya wifku sunna inakushinda 500. Tena zitabaki na zingine utakula mwenyewe. Tahnik na kumwombea dua mtoto. Haya mambo yatakiwa watu wayafanye. Yani mtu akishazaliwa mtoto wake afanye mambo yenye kuwafikiana na